Merhabalar, mimi ni Kham Salim, mwalimu wa lugha ya Kituruki katika Mapindi App, na leo ni somo la 9. Tunakwenda kuangalia ni kama revision au kupima ufahamu wa wanafunzi ambayo tumeyasoma katika masomo ya nyuma. Tunakwenda kutoa mfano wa homework. Ni homework exactly, kwamba kuna ile mnakumbuka ile kim ne, sawa? Sasa zile kim ne kwa mfano kim awe hapa, halafu hapa hawe ne, halafu hapa mstari chini, sawa? Halafu hapa tunakuja kuandika orodha ya maneno kwamba hilo neno unaweza ukaliulizia chini ya neno lipi, sawa? Chini ya neno lipi, ni ne hiyo au ni kimu hiyo, sawa? Neno la kwanza ni police. Police. Police anakaa kwenye kim, anakaa kwenye ne. Kuna kush. Kush ni ndege anayeruka, au ndege hao. Kuna postacı. Postacı ni mtu wa posta. Kuna köpek. Köpek ni mbwa. Kuna kapı. Kapı ni mlango. Kuna kedi. Kedi ni paka. Halafu kuna ev, nyumba. Öğretmen, mwalimu. Avukat. Avukat ni mwanasheria. Halafu tuna telefon. Telefon ni simu. Halafu tuna bilgisayar. Bilgisayar, kompyuta. Halafu tuna defter. Defter ni daftari. Halafu tuna otobüs. Otobüs ni basi. Halafu tuna garson. Garson ni mhudumu, kama katika mgahawa, katika kafe, yule mtu ambaye anahudumia wateja, analeta chakula, anachukua oda, ndio anaitwa garson. Halafu kuna chai. Kuna chai. Halafu kuna muhandisi. Kuna muhandisi, kwamba ni mhandisi, sawa. Haya ni maneno ambayo tunaweza tukawa tumeandika hapa, lakini tuongezee la mwisho ni hemshire. Hemshire. Hemshire ni nesi, sawa. Kwa hiyo zoezi au homework hii ni kwamba unachotakiwa wewe kutumia kanuni ya kuashiria na kuuliza kuhusu viashiria vya sehemu au vya vitu na watu. Unatakiwa uyapange haya maneno kulingana na maana zake, yanaulizwa na kitu gani hapa. Hizi ni adati au nyenzo za kuuliza wakati unaashiria. Kwa hiyo hii ni polisi, atakaa kwenye kim au ataulizwa na ne. Kush, ndege, ataulizwa na kim au ataulizwa na ne. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo nataka nikupeni muweze kuifanya mkiwa nyumbani kuna madaftari yenu, mnaweza pia mkajisahihishia na kuweza kuangalia namna gani mmefaulu au mmefahamu masomo yaliyopita. Nikusaidieni maneno haya mawili, huku moja na huku moja.
Kwa mfano nafumba macho, nikija nikifumbua nitakalo liangalia ndo hilo hilo. Telefoni. Telefoni nimelichukua nalipeleka kwenye ne. Telefoni linakuwa chini ya ne kwa sababu ni kitu, ni miongoni mwa vitu, sio mtu. Nafumba macho tena, nitakalo liangalia ndo hilo hilo. Nafumbua, nimeliangalia ev. Kwa hiyo hapa inakuwa ev chini ya ne kwa sababu ev ni vitu, ni miongoni mwa vitu. Kwa hiyo yalobaki mtamaliza nyinyi wenyewe huko nyumbani. Ni rahisi sana nadhani kama umefahamu masomo yaliyopita na hapa maelezo niliyoyatoa pia umeyafahamu, basi na imani utafanya vizuri. Sawa. Ni just tu kuangalia tu. Huyu ni mtu au kitu? Kitu unaweka ne chini ya ne. Mtu unaweka chini ya kim. Vizuri kabisa na rahisi namna hiyo. Huu ni mwisho wa klasi au somo la 9 ambalo tumeweza kutoa homework ya kuweza kupanga maneno wakati wa kuuliza ukiwa unaashiria. Je, utumie nyenzo ipi wakati unauliza kulingana na hayo maneno? Na tukutane katika somo la 10 ambapo tutakwenda kuzungumzia kanuni ya wingi na umoja. Unaongezwa vipi na kwa nini? Au kuna masharti gani ya kuweza kuweka nyongeza hii au nyongeza hii? Tutayaona katika somo la 10 ndani ya Mapindi App. Tukutane katika masomo yajayo. Kwa heri. Elimu kiganjani ukiwa na Mapindi App.